Kuna wageni pia studio time hapa ni Sing Along Thursday.
It is.
So it's all about the guitar and the singing ya humu ndani. Like that.
Introduction itaanza kuanzia hapa kumalizia kwa the guitarist. Hapa.
Yeah. Kwa majina naitwa Francis Tumaini. Yeah. Lakini jina la kisanii natumia Tufi.
Tufi.
Yeah.
Karibu sana Tufi.
Asante.
Na hapa?
Kwa jina mimi naitwa Saidi Ismail, lakini kwa jina la kisanii wanapenda kuniita Chikide.
Chikidi.
Chikide.
Chikide. Nice. Na umekuwa ukiplay guitar kwa muda gani?
Hii nilianza toka niko form 5 lakini niliacha. Nikaja kujiendeleza chuo.
Uliacha kuja kujiendeleza?
Nilikuwa sipati muda wa kupiga kutokana na masomo ya sekondari, nikaja kujiendeleza chuo.
Okay. Mbali na kwamba gitaa inaumiza physically, kwamba mikono inapata ile sugu, kitu gani kingine kinakuwa ni kigumu kwenye kupiga gitaa?
Kwenye kupiga gitaa kitu kingine kutengeneza melody. Kutengeneza melody. Kuna mtu mwingine anaweza akawa anapiga tu kawaida, anapiga chords, lakini ukimwambia aweke melody hata kidogo ya solo hawezi.
Okay. Because it's Sing Along Thursday, less talking, more music. Tupigie kitu. Afu mshikaji ataimba.
More singing.
Yes.
Oh yeah. Oh yeah. Amazima walungiwa kayindo ko kakiraro. Nsaba nkutwale switi tonjiwa. Nosikusule oyinza okulowooza diithi wasukuluma osingako ne ku malayika. Nsaba nkutwale leero leka nkubiyite mu mutima gwange wankuba nnyo oh, oh, omwana yoyo yegwe yoyo omulungi mama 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 omwana yoyo yegwe yoyo omulungi mama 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 sikulimba amazima sikukweka gwe kabuti yange bwolwawo ng'obutiti bunduma towuliriza ab'eŋŋambo tebakudyega kakutwale mu kadali tubatula madali oba okuba nkutute omwana yoyo yegwe yoyo omulungi mama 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 omwana yoyo.
Yes. Hivyo. Alright, design kama hiyo ndio ngoma ya kwanza ambayo ndio kuisikia kwenye Sing Along Thursday kwa siku ya leo.
So
So if you think you have talent ukiwa home umechill, this is the place ambao unaweza come, ukakam, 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 uka show up what you have. You know what I mean, eh?
True. Na sio lazima uwe na gitaa, hata ukija na filimbi kuna watu play zile ama violin ama
Violin, piano.
piano hapana, keyboard.
No, pia leta tutaingia hapo.
Yeah, piano lile kubwa ile. Alafu mimi nitaonekana wapi kwenye set na nipo mdogo?
Wewe utakaa juu ya piano.
Ooh, yes, yeah, a different idea.
Yeah, I gave you an idea, right? Okay, fine. Let's go back to singing. Kuna ile mashup unajua eh? Jamaa anapiga gitaa labda aina moja ya nyimbo lakini unaimba nyimbo karibia 3, 4, 5, 6 kwenye nani hiyo hiyo. Ni watu wachache sana wanaweza kufanya hivyo. Je, wewe unaweza?
Mimi
I know, right? I was talking to you, bro.
naweza ya naweza.
Microphone.
Bro, vipi wewe unaweza?
Naweza.
I like that. I like that. I like that.
Basi tuone, tusikie.
Let's hear it. Tunaanzia wapi sasa? Huko.
Tuanzie huku.
Tuanzie huko. Haya, give me something, man.
Oh, I wish I could be your saliva, so I could taste your lips whenever I envy your hips. Vile nakushika kwa mahaba, kwa kweli manzi umebarikiwa, ndo maana tunaimba haleluya. Nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, miaka rudi miaka nenda, mpaka siku ya kalenda.
Yeah, yeah.
About tomorrow, not only today. Bagala lina gendo kole, gendo kole.
Nikupe nini mpenzi? Nikupe nini uridhike? Nikupe nini hani? Nikupe baby, ama nikupe moyo wangu chukue, ama nikupe nafsi yangu chukue.
Yeah. Listen. Ah, yeah. Ah, yeah. Niliteleza mwendo na vibaya vitendo, nikapotesha fikra zako, nami niko magendo, habari zote za skendo, sijelivu pendo, and you know I want you right now. Baby mbwira, ndumva, baby nzera, talk to me right now.
Mwenzako roho mkononi, sina ujanja umenimaliza, yani maji shingoni. Nina maana unioni, navyoteswa na penzi lako kama niko motoni. Umeziba mboni ya jicho, zaidi yako simuoni. Umenificha maficho, mimateka kifungoni.
Bado nabembea, sipo juu sipo chini, nipe wani. Kupenda na tamani, ila naogopa.
Nabembea,
Sipo juu sipo chini, nipe wani.
nabembea.
Kupenda na tamani, ila naogopa.
Hapo. You see what I mean, right? You see what I mean, right? You see what I mean?
Yes!
Yani,
That was amazing. Alafu ile nyimbo nilikuwa naisikiliza.
clap for me basi kidogo. Clap for me.
Yes, big up to you T-Boy jamani. The award goes to you.
I know, right? Hey, no, oh my God, it's a beautiful award.
Yeah.
Oh, I'm so glad to be here, and I feel like crying.
Yeah, alafu good thing alikuwa yeah, jamani.
I would like to thank you to my mom, my dad, and everybody. That's how they do it, right?
Chai, sasa wewe umeenda extra.
Shay. Hey, award, mchezo. Wow, okay, ni hii chemistry nimeiona pia hapa. Ni ya zamani sana, ya miaka mingapi?
Ya mimi na mshikaji, hii ni ya mwaka huu.
Yes. Mwaka huu eh?
What?
Imekuwaje sasa, yani one year tayari mna chemistry ya kuweza kujua kwamba bwana huyu anataka hiki, mimi nataka hiki, nikipiga hivi huyu ataimba fresh na nini?
Kwa sababu tunasoma darasa moja.
Oh, one class, eh?
Oh, okay. That explains it.
I like that, I like that.
Tunasoma darasa moja.
Kwa hata yale ma homework inawezekana mnayafanya wenyewe wawili.
Mahomework na muda wote tunakuwa pamoja kwa sababu tunakaa pamoja pia.
True that. Oh, it's crazy, man. Oi, when we come back in the building, more interviews, more stories tutazipiga humu ndani.
I love it.
Lakini cha kwanza kabisa, wewe kaa hapo chini, acha kuhangaika na kuona. You know, we're killing time like nobody's business. Tukiwa na Vodacom time hapa. Design kama wanasababisha internet ya kasi kabisa humu ndani. Kumbuka kifurushi chako cha buku tu chochote unapata Instagram bure kabisa kupost, kuperuse na kujua umbea wote ambao unaogaa town. Unataka kubisha sicho hicho unachokifuataga Instagram?
Unaanzia wapi?
Twende break to come back. Welcome back in the building, welcome back in the building. Ni time ya kudondoka na mchongo wetu ambao uko mezani pia right now bila mashaka, bila matatizo yoyote. Hai. Ah.
Kwa wale ambao wanatumia simu zetu ambazo tunaziweka password, kuna faida na hasara zake. Faida ya kwanza of course ni protection, kwamba unaiprotect, kwamba wewe unakuwa mmiliki na unaweza kuitumia na kuingia na kuperuse na kuangalia kila kitu wewe mwenyewe kwa your own access. So hiyo ni faida ya kwanza, protection. Ila hasara ni kwamba ni rahisi sana kusahau, especially watu ambao wanapiga mapassword marefu ama zile pattern ambazo zime cross cross sana hivi na nini, sometimes ni rahisi kusahau. Kwa hiyo hiyo ni hasara moja. Kingine ni kwamba si kila mtu anaweza kuona vitu vyako. Sometimes unaweza ukaacha simu yako mezani, mtu akavutiwa kuangalia picha, sana sana picha tunakimbilia kwenye gallery zaidi, na au message ya message ting ting, anataka kuangalia nani amekutumia message. So inakuwa ni rahisi kwamba No one can get through your phone unless ni wewe mwenyewe. Na kingine ni kwamba ni ngumu kwa mtu kukusaidia, hiyo ni hasara. Sasa ni ngumu kwa mtu kukusaidia in case ukipata tatizo, atuombei, but sometimes kuna mtu let's say amezimia, tumpigie nani kwenye simu yake? Sasa ndio hivyo, password unaifahamu wewe mwenyewe tu na hujaiandika popote pale, so inakuwa ni ngumu kidogo kwa watu kukusaidia kumpigia mtu ambao unamfahamu ili uweze kupata msaada. Faida nyingine ni kwamba well, nikomesha hawezi, sababu mwizi akiiba simu, let's say kama ni simu yako lazima ifunge kwa fingerprint ama ni kwa pin, atasumbuka sana, sometimes hawataweza kufanikiwa kabisa kwa sababu ya the protection ambayo umewekea simu yako. Kwa watu kama ameiba for nothing na mali zako ambazo ziko ndani ya simu zitakuwa all protected and all fine. Hasara nyingine ni kwamba well, sometimes ni rahisi kwa mtu kukariri password yako. Kwa mfano zile pattern zile, ukikaa kwenye daladala sometimes mtu anakuwa anakuvizia uingize tu password alafu haina nini. So password pia hasara yake ni kwamba imekuwa ni chanzo cha mahusiano mengi kuvunjika, kwa sababu baby, mbona unipi password yako, mbona uniambii password yako? Na watu wengine wanakwambia mimi kuliko nikupe password yangu, wewe pita zako tu hivi, mimi nitapita hivi, let's call it a day. So mimi nahisi hizi ndio faida na hasara za kuwa na password kwenye simu yako.
True that, true that, true that.
Yeah.
Na hasara nyingine unaweza kupoteza kidole.
Sasa utajua ni kidole kipi?
Tupe password umezima, watu wanakata kidole cha.
Jamani. Sasa that's a lot.
I'm just saying. Tukiachana hii mbiche zote, lakini pia ni msanii na una video yako, right?
Ndio.
Na ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Nivumilie.
Yeah. Video ya
Nimefanya na director anaitwa Rato Crazy.
Oh, audio.
Audio nimefanya mwenyewe na Johnson na imemasteriwa na producer mwingine anaitwa Macfish.
Yo, I think we should press play this one right now ili kuweza ku keep up na time fresh kabisa, kiroho safi.
Yeah.
Habari za asubuhi mpenzi wangu, umelalaje? Hali yetu ya uchumi mpenzi wangu, unaionaje? Minachoshukuru umeweza kulitunza penzi letu liendelee, liendelee. Umeweza kujiheshimu, kujikweza na kubeza waliokupa pesa unichukie. Nachokuahidi mapambano,
Well,
Well,
shangilie mumeo nikiwa ninaiba.
so ni kazi ambayo imesaidiwa ama imekuwa mchango mkubwa umetoka kwa wanafunzi wa UDSM.
Kama nikitoka nitakupa vitu vizuri sana, utafurahi mama.
Ya, mchango mkubwa nimetoa kwa ya.
Sogeza mic karibu, sogeza mic karibu.
Mchango mkubwa nimepata kutoka kwa wanafunzi wenzangu kutoka UDSM.
Kwa nini? Kwa nini kumpigia let's say Amber Lulu, uwe video vixen wangu? Kwa nini ukaamua kutumia watu wa shuleni?
Actually, yani wale watu wakubwa ni vigumu sana kupatikana ukizingatia kwamba mimi ni msanii chipukizi na sina connection zozote nao. Ndio maana nikaamua kutumia watu ambao ni wadogo lakini wana uwezo ambao unaweza ukawa sawa nao.
Yeah.
Okay, nice. Oi, play something bro. Chupa cha kiona right now kupitia 5 Select na pia tunaendelea kuitazama kupitia EastAfricaTV, stuff like that. Support kubwa kutoka kwa wanafunzi wenzio ambao wameweza kusababisha yeye kuweza kushoot kichupa na leo yuko hapa studio right now.
'Cause I can't take it. Do you believe in love? How crazy it could be. Baby, baby, stop. Take it easy. When you leave, I swear I can't breathe. Do you really care, baby? Nibungundayo ngomeza. 'Cause you are my fantasy, my only desire. Kutekereza nijoro bituma nasinzi. 'Cause you make me fall in love, darling, darling. If you touch me one more time, I might lose my mind. Baby, it's too much, yo. Can we go slowly? 'Cause I can't take it.
'Cause I can't take it, oh yeah, oh yeah. Give me your all attention, 'cause you got my affection. Baby, baby, nza kutetesha tubyina step by step on the beat. Tujana hand in hand in the street. Ndirimba ah, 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 baby, ah, ah, ah.
That is so cute.
Baby, you are my fantasy, my only desire.
Woohoo! Oh. Hivi ishatokea kwamba mkawa marafiki sana na watu wa kike kwa sababu mna play guitar? Kwa sababu mimi mwenyewe ni watu ambao ni kati ya watu ambao
Yaani unachotaka kusema ni kwamba gitaa inaweza ikawa inawaleta karibu sana na watoto wa kike watu mfano.
Yes.
You think?
Yes.
Let the bro answer you that bro.
Ishatokea au mjawahi kulifikiria hilo swala?
Ni kweli.
Kweli?
Oh yeah, I'm gonna buy myself a guitar, bro.
Oh no. Really?
Kweli.
I'm getting myself a guitar. I'm gonna play it.
Inabidi ujifunze mwenzangu.
Yeah, nakuwa natembea nalo tu. Akiniambia nipige naambia, you know what?
Hii ni kama smack when tunavutika pa tukiwa na guitar.
I don't feel like it. Come here. You.
Unatembea nayo like a superhero.
You sema sumaku, this is how I imagined it.
I have a guitar. Oh Lord.
Because I don't know how to play chord. Like, you see, I had a guitar like,
We are coming.
brr.
Hata tunakuwa kama mazombi. Ah, guitar, guitar.
Your imaginations go.
Is beyond. Tatu Mzuka anakuambia it's very simple.
Okay.
Unaweza ukabet kupitia shilingi 500 yako tu. Hebu nipe namba zako tatu za bahati au nipe moja ambao unahisi ni ya bahati.
22 60.
2260.
Hizo ni nne tayari mpaka hapo.
Okay. I didn't even know.
Hizo ni nne, tatu tu.
Oh man, me with numbers.
Eh. Sogeza mic karibu.
22 6 22 6.
Yeah, 226.
Eh.
Ya 226.
Eh.
226. Tutakuwa na namba tofauti tofauti leo.
Eh.
So watu wengine wa bet kupitia namba 226, malizia neno EATV, alafu kwako
226.
338.
338. Okay, all right, all right.
Kwa ina maana inaweza kawa na 226, aweza kawa 338, ikawa ni bahati yako wewe.
338 ama ni 338. Uweze kutoka baki hivi hivi. Alafu tumia shilingi 500 au 30,000 katika mwamala wako. Namba ya kampuni Tatu Mzuka ni 555111. Fanya kubet this time ili uweze kuwa milionea. Oh.
Naam. Oi, tuko na Vodacom time hapa nakwambia fast internet inapatikana kwao tu kama uamini unabisha basi chukua line yako ya Vodacom uweze kujionea 4G alafu ya kasi dunia haijawahi kutokea.
Tayari.
Yes, yani 21 BPS huko kwenda mbele yani ni hivi tu. So, tunaenda kwenye short break tukirudi mjengoni we killing time like that easy. Welcome back in the building ikiwa ni CHEMBA, ikiwa ni time ya kudiscuss topic about tunao mezani kwa siku leo, na topic yetu ni simple sana, inasema hivi.
Unaweza kukaa na simu yako bila password, yani utoe password iwe tu empty hivi, bila password.
Yeah.
Unaweza?
Ah, mimi naweza.
Kweli?
Yeah.
Oh, basi bro, yani you're clean, pure of heart.
You go good.
You can lift those nani hammer. T-boy told me that.
Why you like it, brother?
I don't know. You should regret telling me such things.
I know, right? I'm not. I'm stopped.
Don't. Hapa unadhani?
Naweza vizuri tu.
Kweli? Yeah. Okay. Kabisa?
Kabisa.
Smartphone au kitochi?
Smartphone iwe kitochi.
Yote unaweza kukaa bila password.
Yote naweza.
Kwako?
Mimi naweza. Hapa ilipo haina password.
Leta.
Hmm?
Na hakikisha tu.
Haina password. Ina fingerprint tu.
Sasa ndo kitu gani? Si aina ya password?
Sasa password na fingerprint ni vitu viwili tofauti.
Ah, password it's aina ya lock.
Ndio maana wakaweka option pale password na huko wakaweka option fingerprint. Kwa hiyo umeuliza password, haina password, ina fingerprint. Dada, vipi?
Aya, unaweza kukaa na simu yako bila fingerprint?
Wewe je, unaweza ukakaa?
Ah, basi bila fingerprint.
Eh, naweza nikakaa bila fingerprint.
Ukaweka nini? Ukaweka password.
Nikatoa kabisa kila kitu.
By kutoa unatoa na line.
Nikaweka face recognition.
Una
Face recognition.
naingia Instagram, nachukua ile sura lako naliweka hapo hivi. Pa!
Eh.
You know it actually works.
No, it doesn't.
It does. I did that to my dad.
It doesn't.
Nilichukua ile passport size yake and I was like, this has got to work. Ilifanya kazi.
Ah.
I'm not giving you guys a trick though, but I'm saying. Mimi siwezi. Yaani hiyo ni ukweli kabisa, siwezi. Actually Tibo yenyewe kaa pembeni yangu, nikimwona anachungulia simu yangu, I lock it faster. I'm like, mm-mm.
Nope, I cannot handle.
You're not pure of heart.
And I'm not pure of heart. Na nikiconsider kwamba nakaa naye pembeni hapa ofisini ndo kabisa I have to make sure na lock mara mbili mbili, then ndo naondoka kuiacha simu yangu mezani. I'm a charge because I know him too well.
Sneak peek.
Sneak peek. I know it will just go around and nani. So afadhali yenu nyie ambao mko pure of heart.
Yeah, tunashukuru sana dada, si wenyewe hapa.
Sema kaka, hii fingerprint ngoja nijaribu.
Ni maisha yetu sisi ya kawaida. Okay, kwa kumalizia tu tunawaambia nini fans, tayari video ishaicheki na support ishatoka kwa wana nini fresh.
Yeah.
Yeah, fans wa mziki popote walipo duniani inabidi wanisupport kama msanii mpya na msanii mchanga ambaye nahitaji support yao ya nguvu ili niweze kufikia malengo.
I like that.
That's true.
Bro, vipi sasa? Any plans, any promises? Unajua kuna haya vitu. Tutarajie ngoma, tutarajie nini?
Mimi tutarajie ngoma kali kwa sababu kuna ngoma nishaifanya.
Okay. So soon ita drop. Haya.
Hiyo nishaiachia, ipo YouTube.
Ina
I like that. Hey, channel sasa, jina la channel.
Inaitwa Topaz Bend Over.
Oh, okay.
we hatari, I can imagine.
I like that. I like that. Oi, sisi hatuna lingine la ziada la zaidi ya kusema kwamba muda wetu umetutupa mkono. Yani like bye bye. Hii ndio time ya sisi kuweza kusema we love you guys and expect to see you again tomorrow ikiwa ni Friday. I go by the name T-Boy 360, the best presenter tell Mr. Untouchable. You can check me on all social networks via T-Boy 360. It was a good show. Shukrani sana ziende kwa Vodacom pia kwa kusababisha internet ya kasi kuliko mitandao mingine yote kwa siku leo. Shukrani pia ziende kwa wageni ambao wameweza kufika. Shemi pia shukrani sana ziende kwako kwa kuweza kusababisha show kali. Asante sana. See you to the side out guys. Bye bye. We love you yo.
Because I love you with all my heart. Go romance me now, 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 now. Oh, wind up, jogodo, hey yeah, jogodo, oh my, jogodo, school, school, jogodo, Taliana, jogodo, oh mama, jogodo, oh father, jogodo, oh nana, jogodo. I said dogo yaro, jogodo, no other, jogodo, Asia, jogodo, China, jogodo. You know I wanna, jogodo, control ya, jogodo, oh cha, jogodo, oh ah, jogodo.